Kweli tulikuwa kwenye kikao cha halmashauri kuu ya CCM ya mkoa wa Mtwara, ambayo lengo kuu leo ni ripoti ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi 2025. Kikao kilikuwa kinaelezea utekelezaji wa ilani ambao si kama kamati ya siasa ya mkoa tulizunguka kwenye wilaya zote na kukagua miradi. Sasa kati ya hiyo miradi tuliyokagua, kwa kweli kumekuwa na mafanikio makubwa. Kila sehemu tulipoenda, Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya mambo makubwa kwa wanamtwara na kwa Tanzania. Miradi tuliyopitia yote ilikuwa miradi ya sekta ya elimu, afya, miundombinu na maji. Miradi hiyo kwa kweli imefanyika kwa kiwango kikubwa na Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa hela nyingi sana. Kwa mkoa aliwasilisha ilani ya Chama cha Mapinduzi 2025 na miradi hii imekuwa na mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo kwa ujumla leo tulikuwa tunaenda kucheki ahadi tulizoahidi kwa wananchi 2020, je, zimetekelezwa? Kwa hiyo ni particular leo tulikuwa tunaangalia hasa mwaka huu. Tukaona kwa utawala wa Dr. Samia Suluhu Hassan ametekeleza miradi mingi nchini, na hiyo inatuwezesha sisi hata tunapoingia kwenye uchaguzi tunaenda kifua mbele, kwa sababu wananchi wameridhika, na kule tulivyokuwa kwenye ziara wametupongeza na wamesema tumfikishie Dr. Samia Suluhu Hassan salamu kwa maana ametekeleza ahadi zilizotolewa mwaka 2020. Kwa hiyo kwa misingi hiyo wametuambia kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan ni miaka 5 tena kwa utekelezaji aliofanya wa kishindo, kwa sababu wana Mtwara wameyaona wote, na kila tulipokuwa tunaenda tulikuwa tunaongea na wananchi. Wananchi kwa kweli wamepongeza sana, na wanasema shukrani yao ni kutoa kura za kishindo ifikapo uchaguzi utakapokuwa umefika mwezi wa 10 mwaka huu. Kwa hiyo ni kwamba wameanza vizuri na tumewapongeza wajumbe wetu wa halmashauri kuu ya mkoa kwa usimamizi wa uchaguzi wa serikali za mitaa, ambapo mkoa wa Mtwara tumepata asilimia nyingi sana ya uchaguzi, kwa sababu kuna baadhi ya wilaya zimeenda asilimia 100, lakini kwa ujumla wake tumepata kura za kishindo. Sasa hivi tunategemea tarehe 28 mwezi wa kwanza tutakuwa na kuandikisha daftari la mpiga kura kwa ajili ya maandalizi ya uchaguzi wa rais na wabunge na madiwani. Kwa hiyo tumesema tukae bega kwa bega, tufikie viongozi wetu wa shina, tuandikishe kama tulivyofanya kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Mkoa wetu huu una vijiji 785, vitongoji 3421 na mitaa 188. Kwa hiyo kwa ujumla wake tumefanya vizuri sana kwenye serikali za mitaa. Wananchi wetu wametupa sapoti. Huko tulikokuwa tunaenda wameshukuru Dr. Samia kwa kuweka pembejeo za kilimo, hasa korosho, maana korosho ndio siasa mkoa wa Mtwara. Na ukiangalia wakati huo ile kupewa pembejeo kumeleta hamasa. Ukiangalia tumepata taarifa kwamba mwaka huu so far korosho ambazo zimeshasafirishwa ni karibu tani 290, ambapo kwa nyuma tulikuwa tunapata tani kidogo sana. Kwa hiyo kitendo cha Dr. Samia kuongeza pembejeo na kuwapatia wananchi wamenufaika sana. Na ndio wamesema zawadi watakayompa Dr. Samia kwenye uchaguzi huu ni kumpa kura za kishindo ili apate viongozi wengi wote wa CCM kuanzia madiwani, wabunge. Huko tulikuwa tunatembea kwenye kamati ya siasa kucheki, kukagua hiyo miradi. Tumewasisitiza kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa, rais wetu mpendwa ametoa hela nyingi sana. Sasa kama hospitali, shule ni watoto wetu. Kwa hiyo tumewahimiza wananchi watunze miundombinu hiyo kwa sababu ili kuweka thamani ya hela zilizowekwa ili baadaye ziweze kudumu muda mrefu na ziweze kusaidia wananchi. Leo kwa bahati nzuri ile kamati ya siasa tulizungukia baadhi ya miradi, lakini leo kwa ujumla wake mkuu wa mkoa ambaye ndio kamisa wa Chama cha Mapinduzi ambaye ni mkuu wa mkoa wa Mtwara ametoa ripoti nzuri kila sehemu. Mfano mkoa wa Mtwara vijiji vyote 785 wote wamefikiwa na umeme. Kwa hiyo bado wanamalizia kwenye vitongoji, lakini kwa kweli hali ni nzuri.